محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
Salatuhu wa salamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, tuko katika awwalu laila min shahri Ramadan, awwalu yawmin min shahri Ramadan, siku ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani. Wama adraka ma Ramadhan, lipi lilokujuza nini Ramadhani? Ramadhan ni mwezi wa tisa katika miezi ya Kiarabu, sababu Arabu wao wanaanza mwezi wao Muharram. Na kwa nini uitwe Ramadhan? Ramadhan ni jina la Waarabu walioita mwezi huu wa tisa kwa kuafikiana kwamba ni mwezi uliokuwa na joto wakati ule. Hii miezi yote Waarabu wameipatia majina kwa kuafikiana na ile hali ambayo kwamba iko katika ule mwezi. Tunaona Shawwal. Shawwal ni kwamba ngamia mwezi ule huwa wameinua mikia, wataka kupandikizwa mimba na wanaume na maziwa yamepungua, ikaitwa Shawwal kule kwenye mikia. Dhulqaada ni kwamba watu wamekaa wakati ule. Dhulhijja ni msimu wa hija. Muharram kwa imeharamishwa kupiganwa. Ala hadha alminwal. Hasa Ramadhan ilikuwa wakati wa Waarabu wafiki mwezi kama huu kuwa na jua, kaitwa Ramadhan. Kusema Ramadhan bi maana haraka, amechoma, ihtiraq, kuchomeka kitu. Na ikaafiki Mwenyezi Mungu katika mwezi huu akatuwekea saumu, ikapatikana maana kuingiliana kwamba saumu hufuta madhambi. Kwa hiyo Waarabu wakasema Ramadhanu yarmudhu dhunuba, Ramadhanu yarmudhu adhunuba, mwezi wa Ramadhani unachoma yale madhambi, ndio ikaitwa Ramadhani. Na Waarabu kila mwezi ambao unafuata unaanza na re, wao wakitamka hutamka shahru, hawatamki ile mwezi wenyewe, ni kaida yao wameweka, ila Rajab peke yake Rajab, lakini miezi yote imepanda kwa re, wanaita wa kwanza wanaita shahru.
Shahr Ramadhan, shahr Rabii, hakadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaafiki kutuafikia sisi katika mwezi kama huu kutuwekea saumu, ambao saumu huchoma madhambi yale ambayo ulikuwa umeyafanya, ikafikia na kitendo cha saumu na jina la Ramadhani kuweza kuwiana. Mungu ajalie Ramadhani yetu kama hii iwe itachoma madhambi yetu. Katika mwezi wa Ramadhani tukakiwa saumu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nyinyi ambayo kwamba mloamini, kutiba alaykumus siyamu, mumefaradhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hikma zake hakutuambia katabtu alaykum siyama, nimefaradhiwa, akaiondosha amil ambaye kwamba ni fa'il wa kataba, akaiweka majhuli, kutiba alaykum siyam. Mwenye balagha wametafarai, kila mmoja ameeleza namna yake, haituruhusu wakati ni mfupi, lakini imeondoshwa fa'il lililmi bihi, yajulikana mwenye kufaradhia mambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwingine aweza kufaradhia jambo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Ndiye akaondoshwa lililmi moja, lililmi asiyam. Kisha Mwenyezi Mungu akatumia kilima cha kutiba kuliko kutumia kilima cha furidha. Hata katika musika kutiba na furidha utaiona kilima cha kutiba harfu zake ni ya tashdid, kana ka harfu shadda. Katika ni musika nasema hii kilima pia yaonesha ya kwamba hii kutiba ina uzito katika kutamkwa pia, kwa hili jambo ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhiwa yule nyinyi asiyam, kufunga. Asiyam ni masdar ya sama yasumu siyaman, na ina masdari mbili, pana sama yasumu sauman wa sama yasumu siyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ikiwa ametumia kilima fulani, basi huwa kina uzito kuliko mwenzake. Saumu ni masdar na siyamu ni masdar. Saumu ni masdar, kutiba alaykum saumu na kutiba alaykum siyamu. Lakini Mwenyezi Mungu kalimata ambazo ni mutaradifa akitumia katika Qur'ani kile ambacho hakutumia, ima kwa kina madhara au kile ambacho kutumia kina uzito zaidi kuliko kingine. Asiyam ni harfu nne, sad ye alif mim. Saumu ni harfu tatu. Kwanza hapo tu katika binaa, wa ziyadatu binai ziyadatu maana, jengo tu la kalima yaonesha kwamba kalima hiki kina uzito zaidi kuliko hiki cha pili yake. Saum ni kujizuilia lolote, ukajizuilia jambo usifanye, fa anta saim. Lolote ukijizuilia usifanye, basi uitwa ndio. Na Maryam katika Qur'ani utaona amesema inni nadhartu lirrahmani sauma. Maana inni nadhartu lirrahmani sauma.
Kufunga. Kufunga nini? Maana asizungumze na mtu yoyote. Khailu siyamun wa khailu ghairu saimatin tahta al-ujaji wa ukhra ta'liqu lujama. Khailu siyamun, farasi ambao kwamba waliziwilia kwenda mbio, wa khailu ghairu saimatin, na farasi ambao kwamba wenda mbio. Waarabu tumia kitu kama hiki. Sama naharu ma tawaqafat ash-shams, mtano umefunga, maana jua limesimama litembei. Siyam. Lakini somo iliyopendelewa yani kwa sharia, kila kalima ima huwa lughatan wa istilahan, vilma vote huwa mida ina lugha na ina istilahi, masikizano, na lazima uwe fahamu kwamba hapo unapendelea upendelea kilugha au unapendelea kimasikizano. Kwa hivyo kilugha ni kujizuilia tu somo, lakini kisharia somo ni al-imsaku anil mufattirati ala wajhi makhsus, ni kujizuilia na yenye kufunguza saumu ala wajhi makhsusi, kwa mlekeo fulani. Maana utie nia siku uamke nao ule kujizuilia kula, ndio saumu iliyopendelewa hapa. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi saumu kama aliyofaradhia umma ambao ulikuwa kabla yenu nyinyi. Ima tashbihi binuia au bilkayfia au biladad, kwa tofauti wanazuoni waliotueleza, ima wanawao pia ni mwezi wa Ramadhani siku 30, au tumefanana kwa wao katakula na sisi tukatakula, au wao walikuwa ni miezi mingine siku 30 tu, hakadha. Kwa namna wanazuoni walioeleza kuhusu Manasara na Mayahudi. Manasara pia wamewekewa saumu zao, Mayahudi wamewekewa saumu, lakini wakakhalifu, wakabadilisha mwezi ule ambao walifaradhiwa wa Ramadhani, wakaweka hapa katika mwezi wa Rabii. Ulikuwa pana joto sana, hawezi kufunga. Kwa ajili ya kubadilisha kwa Rabii wakaongeza siku 10 kwa juu. Kisha mfalme wao akawa mgonjwa, akaongeza siku 7. Kisha baada yake akakuwa mfalme mpya, akaongeza siku 3, ikawa 50. Hakadha. Lakini umma wa nyuma ibada ya saumu ilikuwepo, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndio ila. Jambo lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuamrisha wewe mja wake, huwa ana hikma yake ya mafanikio yako wewe. Hakuna jambo Mungu alomwamrisha mja wake kuwa ni shida, bali ndani yake huwa pana hikma ya mafanikio ya ule mja. Ima sasa ile hikma Mungu huwa mida mingine huieleza na mida mingine Mungu haielezi. Wanazuoni ndio wana istimbati kuweza kuijua ile hikma ambayo kwamba Mungu ameiweka ndani ya ile amri yake ambayo aliyoamrisha. Lakini katika saumu Mungu ameieleza ile hikma kubwa zaidi, na ziko nyingi ndani ambayo wanazuoni wamezitolesha, lakini Mungu ameieleza ile kubwa zaidi, nao la'allakum tattaqun, hakika mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in sumta wa lam tattaqillaha fasawmuka ghairu sahih, Utakapofunga kisha usimwogope Mwenyezi Mungu, itakuwa saumu yako bado haijakuwa sahihi. Mungu asema mkifunga mtamwogopa, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkajikinga na mengi yaliyokatazwa, mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hikma kubwa katika hukumu, hikma ya saumu. Na tushukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama shekhe letu alivyotuanzia ya kwamba Mungu ametuafikia sisi kuwahi mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu, na awwalu laila au awwalu yawmi min Ramadhan yattali'u Allahu ala ibadihi, Mwenyezi Mungu huangalia waja wake kwa ito la rahma, wa man nadharahu Allahu la yu'adhibuhu, na yote Mungu ambaye kwamba atakomtizama hatamwadhibu. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwao sisi,
Amin, amin, amin.
la'allakum tattaqun, kwenda mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu ni ibada ambayo ya adamia, ya kutofanya, maana kutokula, kutolala na mkeo, kutokunwa, ni ibada ya kuziwiwa tu ndio saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sawmu junna, au katika lugha ya leo kalima nyingine as-siyamu junna. Idha sama ahadukum fala yarfath wala yajhal wa in qatalahu ahadun au shatamahu falyaqul inni saimun inni saimun. Mtume asema kwamba as-sawmu junna, saumu ni kinga, ndio la'allakum tattaqun, kajunnati ahadikum 'anil nar, ya kukinga na matatizo, ya kukinga na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kukinga na shahawania, kwa sababu ile mishipa ambaye kwamba shetani, inna shaitana yajri min bani adama majra dami, shetani hutembea kwa binadamu mapitio ya damu. Wakati umefunga damu huwa mgongo wake kidogo, wale kugonga damu, ile mishipa masalik, mapitio ya damu kufungana, shetani huwa shida kupita. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipotaka kumziwia humu barabaro, ikiwa hajaoa asiweze kufanya maasi, alituambia ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, awezaye gharama ya kuoa aoe. Sababu ukioa wewe utakuwa umefumba jicho lako na umehifadhi jicho lako, huna gharama. Man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, afunge. Ukifunga inakuziwia saumu yako na kufungua jito, inakuziwia saumu yako na kuharakika uchi wako. Ndio Mtume akatuambia asomu junna, saumu ni kinga. Fa in sama ahadukum, mmoja wenu atakapofunga. Sasa lazima tuitunge saumu yetu, baadamu tumeata kula, tumeata kunywa, tumeata kulala na mabibi zetu katika mtana wa Ramadhani.
Hiyo ndio sharia ya kisaumu, lakini haitoshi mpaka tuipalilie kwa mambo fulani, tuipalilie ile saumu. Ndio wanazuoni wakaigawa, pana saumu lumumi wa saumu lkhususi wa saumu khususi lkhususi. Saumu kwa sababu tatu, pana saumu lumumi, pana saumu ya watu wote ambayo kwamba ni muumini na Waislamu hufunga, na kuata kunywa maji na kuata kula chakula na kuata kulala na bibi yako mchana, watu wote hufanya hivi. Kisha pana saumu khususi, baada ya kuanza haya matatu, na ukauziwia ulimi wako na ukaziwia mato yako. Mulimi usizungumze machafu, mato yasitizame machafu, miguu usiende mahala pachafu. Hiyo ni saumu alkhususi. Chapa saumu alkhususi alkhususi, hii ni saumu ya wale ambao kwamba tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarahamu mpaka lile ambalo kwamba si makosa, si makruhu, si haramu, mpaka kuwaza katika moyo wao lile baya hawawazi, baki wamefunga, watakulifanya kuliwaza katika moyo hawaliwazi. Sasa Mtume anasema fa in sama ahadukum, atakapofunga mmoja wenu, fala yarfath wala yajhal, asifanye machafu wala asifanye ujinga ujinga. Fa in sabahu ahadun au shatamahu falyaqul inni saimun, inni saimun. Akitokea mmoja wenu akatukana na mwenzake au akampiga, usiregeshe matukano, usiregeshe pijo, mwambie tu Mtume ametufundisha maneno machache lakini yenye uzito, inni saimun, inni saimun, mimi nimefunga. Mwenye kufunga hafanyi mambo hayo. Wewe mpaka ulipofanya hao, wewe hukufunga, na ikiwa hukufunga wewe si muumini. Muumini mwezi wa Ramadhani mpaka afunge. Maneno machache tu lakini mazito sana. Kisha kaendelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ule ambao kwamba nafsi yangu iko katika kabdha yake. Anaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk. La khulufu, wallahi, ile harufu mbaya ambayo yatoka kutokamana na kinywa cha mwenye kufunga, kwa sababu kinywa chaharibika kwa mambo mengi, ima kwa kula kitu ni harufu, au kwa kulala. Ukilala ukiamka kinywa haribika. Ndio utaona watu wakilala wakiamka kupiga mswaki, ni sunna hii. Ukaziwia kula pia, ikawa hakuna maji yapitao, hakuna chakula kipitacho, basi lazima ile harufu ambayo inatoka ndani ya maida, kinoo chakula huharibu kinywa. Kunyamaza tu pia kwa uzungumzi, kinywa chaharibika, harufu mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu asema harufu mbaya ya mwenye kufunga atyabu inda Allahi min rihil misk, ni harufu nzuri zaidi, ni unuketo ulokuwa tamu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Ndio baadhi ya wanazuoni wasema sababu ya Nabii Allahi Musa Sababu Nabii Musa kufunga siku 40, yalikuwa ameambiwa afunge siku 30, kisha ndiye aende akazungumza na Mwenyezi Mungu katika Sina, lakini fatumnaha bi'asri. Wanazuoni wengine wanasema ni kwamba Nabii Allah Musa siku ile ya 30 aendao Sina kwa Mwenyezi Mungu na huko amefunga, lakini akasikia kinywa chake chanuka chanuka, akapata mti akapiga mswaki, ile harufu nzuri kule mbinguni ikakatika. Malaika akamwambia, Rasulullah, mbona ile harufu nzuri tukisikia hatuisikii tena? Kumbe Nabii Allah Musa amepiga fatumna bi'ashri, tukaongeza siku 10 kwa kupiga mswaki tu. Haimaanishi Ramadhani usipige mswaki. La, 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 la. Madamu hujapiga mswaki, umelala, umeamka, utapiga mswaki. Piga mswaki. Isiyokuwa tu ni makuruhi kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi baada zawali, baada ya kupinduka jua ni makuruhi kwa madhhabi ya Shafi kupiga mswaki, wala haivunji saumu. Ile ni harufu ambayo imetoka katika maida ndio kuja hapa sasa, si harufu ya meno. Wewe umelala usiku umekula manyama yako huko na vitunguu na nini na nini, kisha asubuhi na harufu mbaya hii. La khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk. Sababu nini? Fa innahu yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatihi liajli as-sawmu li wa ana ajzi bihi wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Saumu li ni yangu mimi. Ya Allah, je, hii ni sala si yako? Zaka si yako? Haji si yako? Zote ni za Mwenyezi Mungu. Kwa nini basi useme asaumu li, saumu ni yangu mimi? Hapa ni idhafatu tashrifi, ni za Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ametukuza. Wakati Mungu akitukuza kitu, kile kitu fanya kama ni chake. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna fil ardi hauna, waja wa Mungu, Baitullahi, nyumba ya Mungu, Al-Kaaba. Tashrif. Sababu ni kwamba ibada ambazo sisi twazifanya, sala, haji, zaka, ni ibada ambazo kwanza yaingia ria ndani yake, huingia kitu kinaitwa ria, na hakuna kitu kibaya kama ria. Ria hula ibada ya mja kama inavyokula moto kuni. Wasali na huko jionyesha kwamba wasali bwana, akisali bwana kadha kadha, ana takwa. Ila saumu ndio haina ria. Hata imekuja katika hadithi dhaifu ya Abi Huraira asema asiyamu laysa lahu riyau, saumu haina ria. Sababu hapo ulipo sikujui umefunga hukufunga, uwezekana nyumbani kwako umeingia chumbani ukala ukanywa tumbo likajaa ukaja, lakini hujulikani. Unaona, hakuna mtu kuona umekula, hakuna akujuae huku. Ni ibada ambayo kwamba aijuae ni Mungu tu peke yake, au ni ibada ambayo kwamba aijua malaika kuamrishwa na Mwenyezi Mungu, khalas, hakuna mwingine aweza kuijua umefunga hukufunga. Ndio Mungu asema saumu li. Kisha ni ibada ambayo kwamba unaifanya kwa sifa za Mungu, kurubia na sifa za Mungu. Mungu hali, Mungu hanywi, Mungu hajimai, hamtaki mke Mungu. Kwa hivyo na ibada saumu nao imekusanya ibada sifa kama zile. Kwa hiyo ndio Mungu ana saumu li, Saumu yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitailipa. Ajuaye malipo ya saumu ni Mungu tu, kwa sababu amali za binadamu, kila amali ya binadamu bi ashri amthaliha ila 700, thawabu za binadamu 1 kwa 10 mpaka 700 unapata, illa saumu, isipokuwa saumu ajuaye ni Mungu, kwa sababu ni ibada nzito. Mungu yeye ndiye ameiwekea, atajua namna kulipa huko kesho kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ajuaye tena, kwa sababu asema na wengine, asema kwa sababu saumu ni asabru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atawalipa nani? As-sabirin, wenye kusubiri. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada ya saumu katika mwezi huu wa Ramadhani, na sisi tuweze kuwa kama malaika katika ibada zetu. Malaika ibada ambayo sisi huzifanya na wao ndio wanazifanya, isipokuwa wametushinda na mambo matatu tu. Malaika wao hawafanyi, sisi hawafanya. Ndio kwa binadamu utukufu wake kwa chini wa malaika. Malaika kwa kusali wanasali binauiyatihim, ikiwa kufunga wanafunga, ikiwa ni kwa tasbihi wanatasbihi, ikiwa ni salatu ala nabii wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi binadamu hufanya kama hayo, lakini malaika hawali, hawanywi, hawana jimai wala hawalali. Tukawekewa mwezi wa Ramadhani sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate daraja sisi tufike katika makhulukati kama hawa malaika. Kwa hiyo wewe mtana wa Ramadhani, huwa wewe ni kama malaika. Leo umefunga kweli, kwa sababu ibada ambayo unaitenda malaika na wewe umeitenda. Ndio kaona malaika Mungu awapatia power, kila sampuli ya power kwa ile ibada ya kuwatakula na kunywa, na wewe ukifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutimizia. Ndugu Waislamu, masala ya saumu ni makubwa sana na thawabu za saumu ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza kwa robo saa au nusu saa, lakini lilhadithi baqiya, tuna siku nyingi sana, tuna mashehe wengi sana. Muhimu ni sisi tuweze kuhudhuria katika misikiti ili hizi nyoyo zetu zipate kukutuliwa na zile kutu ambazo zimekaa katika miezi 11. Lo, sisi Waislamu tukatekeleza amri ya siyam kama tulivyoamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimaliza saumu basi tutakuwa tutembea juu za mbawa za malaika insha Allah, kama tulivyoelezwa kwamba ni watu wa makazi na pia ni ibada. Kazi ya halali ifanya ni ibada. Katika mwezi wa Ramadhani tazidishiwa thawabu zako. Mwezi wa Ramadhani kila kitu ni ibada, mpaka naumu saimi pia ibada. Umekaa umefunga na umesoma Qur'ani mpaka saumu mpaka usingizi ukalala, si naumu saimi kwa starehe, naumu saimi kama saumu imekubana, si njaa. Leo umebana na njaa, la kubana na njaa, ukufunga basi wewe umebana na saumu, kubana na njaa. Useme njaa ni bana, la, saumu imenibana. Basi ukabana na saumu ukalala, waandikiwa thawabu zako. Naona nimezidisha, na pia pana mashehe zangu hapa, tuna mwenyeji wetu pia alikuwa wazungumze, watilie taaliki katika haya tulizungumza. Insha Allah utampisha shekhe langu Mudiri wangu Alustadh Mutaman anirekebishe na ajalize nilipopunguza katika haya niliyozungumza. Wal afwa minkum, na tarajia saumu njema insha Allah na saumu makbul.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tumemsikia Sheikh letu Al-Ustadh Fadhil Muhammad Umar ametupa ya faida na hatuna haja ya kuzidisha, kwa sababu afadhali upate kidogo ya faida kuliko upate mingi yakawa ni kama story tu zimekuwa na hukushika kitu. Lakini twawashukuru ndugu zetu wa Eldoret kwa jumla kwa kuwa nyinyi mwatushirikisha katika mambo yetu. Yatosha tu kuwa tumewapata, mmeketi na sisi, tumezungumza na nyinyi, na sio kuwa sisi tuliozungumza ni wanazuoni, bali ni kukumbushana tu, sisi tunakumbushana na nyinyi na yale Mwenyezi Mungu aliyotupa, na sisi pia tunawapa. Ni kubwa ni dua yenu inshallah, na kuwajulisha kwa hii ni rihla ni ya kitambo, pamoja na kumkumbuka mzee wetu Al-Imamu Rahil Al-Ustadh Said Muhammad Bin, ambao kwamba safari hii alianza zaidi ya miaka 40. Nafikiri kina Sheikh Muhammad wanajua ni zaidi ya miaka 40 alianza. Yeye alishikilia hata kwa ugonjwa wake, alikuwa na mapaipu na ugonjwa alikuwa akija. Sasa alipoondoka na sisi tukaona tushikilie, sio tufanye anavyofanya yeye, manake yeye alikuwa ni mmoja akienda misikiti yote. Si tuko 11 na misikiti yote hatuendi, lakini ile ambayo kwamba haikosekani basi hatuwezi tukaikosa yote, basi ma la yudraku kullu la yudraku jullu, ambao kwamba haipatikani yote basi hata kidogo pia tupate. Sisi tuko katika msafara huu na kiongozi wetu Sayyid Muhsin bin Ali Al-Aidarus. Huyu ni mzee wetu, na kutokea mzee wetu alikuwa akifuatana na yeye, na mpaka sisi vijana ametutukua na makosa yetu na yote basi tutukulia, tuko naye katika safari. Na huyu aliozungumza ni Al-Ustadh Fadhil Muhammad Umar, twasomesha pamoja katika Al-Ghannaul Islamia iliyokuweko Mambrui, na tunayo wengine pia hapo kwamba tuko na ndugu yangu Al-Ustadh Saleh Al-Arif, yeye ameenda Masjidi Nur, na bado leo tuko Al-Asri tutakuwa Abrar, sio Ustadh Bakar? Na Al-Asri tutakuwa Al-Abrar, na kesho bado tuna rihla, kesho tutakuwa Kampala, kesho kutwa tutakuwa Masindi, kesho kutwa nyingine tutakuwa Mbarara na Masaka na Kasese, na kisha turudi tuje Bungoma, Mumias, Kakamega. Zote hizi kubwa kwenu, hatutaki mchango, hatutaki lolote. Mchango wenu mtupe dua, mchango kwenu nyinyi mtuombee dua tu, Mwenyezi Mungu atupe wa afya, Mwenyezi Mungu atupe thabat, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika hii kazi, pamoja na kuona wazee wetu kina Sheikh Muhammad na Sheikh Muhammad hapa, Muhammad Tauba, mlango wake ambao kwamba huu Ramadhani umefunguliwa inshallah, na wao ni wazee wetu hao wametulea, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki na mtuombee dua. Lingine tu ningalipenda kuwakumbusha tena habari ya kufunga na habari ya kufungua. Waislamu, habari ya imsak na iftar, lazima tuangalie habari ya imsak, lazima tuangalie kalenda ambayo kwamba iko sawa. Pia nayo inasoma speaker. Naam, Lazima tuangalie wakati wa sawa. Hizi ni ibada, na ibada, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan, kitu kinao wakati. Saumu ukikosea dakika moja ukala kwa dakika moja, huo umekula mchana kwa dakika moja, ikawa imsaki wewe badala ya kuwa ni 50 kamili, wewe ukala 52 au 53, umepoteza ile saumu yako. Na kula hivi hivi, ikiwa ni 30, wewe ukala 28, 27, huo umekula. Haswa saumu, usijiziwie na njaa mchana mzima, kumbe huku ukawa umeharibu nyuma. Tuwe na tayakuni sana na dhabti sana katika kula na kufunga. Kula na kufunga, manake tumejaliwa kuona timetable nyingine zinasema swala hukimiwa, wewe waweza kula. Swala alfajiri kikimiwa, wewe utaweza vipi kula? Ni kabla ya swala kwa madakika, uyatoe madakika. Kwa hivyo tungaliomba Waislamu wawe na fikra sana katika mambo ya imsak na iftar. Inshallah, mimi nafikiri hapa
Bwana
Sheikh Abubakar ametukumbusha hii safari ni zaidi ya miaka 50.
mwenyewe amefanya 50 na nyinyi mumejaza saba, 57.
Mwenyewe ustadhi kweli amefanya miaka 50, mzee aliyefanya miaka 50, na sisi kutokea tuanze miaka 7 wakati wake tukija na yeye, lakini sisi tuanze miaka 7. 57 ni umri, pengine mimi sijafikisha, na wingi katika sisi hajafikisha, waliofikisha ni wale kama wazee wazee wetu. Inshallah basi tuombe dua sana inshallah, Mwenyezi Mungu atuwafikie, na tunawakaribisha pia Mambrui, tunawakaribisha muje Mambrui katika kituo chetu cha madrasa ya dini ambapo kwamba iko Mambrui, tunawakaribisha. Na lingine pia kuwaomba, tuko na Facebook yetu na YouTube yetu ya Majmaul Ahbab. Ukiingia katika YouTube Majmaul Ahbab utapata darasa zetu zote, si zetu tu, si zangu mimi, kunazo Ustadh Fadhili, Ustadh Arif, Said Muhammad na wengine, na hizi safari zote tunazokwenda za Ramadhani, za Rajabu, za kila pahali. Ingia katika Facebook kisha YouTube kweli utatupata kwenye Majmaul Ahbab. Subscribe, sijui ufanye hizo tena, uingie hapo utaona inshallah. Wajazakumullahu khair. Ala darusa.
وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمعال والعيال، إنك سميع الدعاء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على خير.